Kufuatia ajali ya pikipiki ya mwaka jana iliyomwacha Halima Juma bila uwezo wa kujitegemea na kutishia njia yake ya kupata riziki, familia sasa imewachwa na deni kubwa kutokana na gharama kubwa ya matibabu. Hata hivyo, bado hawajaweza kufidiwa au hata mshukiwa kuchukuliwa hatua licha ya kesi hiyo kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Malindi. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake, Halima anasema kuwa amekuwa chini tangu alipogongwa na pikipiki hiyo mnamo Juni tarehe 4 mwaka jana.
Mguu ulivunjika, alafu nikapata tu maumivu hapa kwa kifua. Lakini mguu ndo ulivunjika kabisa. Mpaka tuseme mfupa mkubwa ulivunjika, mfupa mdogo ukatoka pahali pake. Matibabu yangu ni bwanangu ndiye aligharamikia hayo matibabu. Manake wao waliambiwa na hawakutaka, kwa sababu walikuwa washazungumza na polisi, walikuwa washatoa pikipiki. Hawakutaka kujua naendeleaje na hawakutaka kujua watafanyaje na hawakutaka chochote kujua, yani mpaka saa hii. Iliripotiwa police station mpaka wakati wao polisi wakachukua hiyo pikipiki wakaiweka ndani. Alafu baadaye wakaitoa wao wakawapa wenyewe.
Anasema kuwa maumivu kutokana na ajali hiyo imemzuia kufungua biashara yake muda huo wote.
Huyo ale cause accident, vile nilivyosikia mimi sikufika polisi, lakini vile nilivyosikia bwanangu alipoenda aliambiwa apewe shilingi 30,000. Sasa gharama ya laki na 200,000 na manake tuseme chuma ni 250,000 na hizo gharama nyingine hata imefika 300,000 na alafu anasema atoe shilingi 30,000, ni madharau. Sasa natafuta haki yangu, manake mimi wao walikuwa wako barabarani na mimi niko kwa michanga, wakatoka kwa barabara wakaja kunigonga. Natafuta tu haki yangu. Ilitendeka mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 4 saa 8 mchana. Manake kuanzia sasa mpaka sasa nimeshika mwezi wa 6 sijafanya kazi yote, na mimi ni mtu na kazi zangu. Siendi kazini, nimekaa hapa nyumbani.
Mumewe Shadrack Mwagala anasimulia jinsi familia ilivyogharamika kulipia upasuaji wa kuunganisha mfupa wa mguu wa mkewe ambao ulivunjika katika ajali hiyo.
Hiyo sehemu ya huo wakati nilikuwa nikitafutia bibi yangu yani ile pesa ambayo ilikuwa ingemfanya afungwe ule mguu, afanyiwe operation. Daktari akaniambia hapo itabidi awekwe chuma, mguu ufungike vizuri, ndio yeye awe ataweza kuendelea na matibabu kutokea hapo. Sasa ikawa sina namna, ni kutafuta usaidizi wa hapa na pale, mpaka wenzangu wa hisani walinisaidia wengine kando na wale ambao walikuwa wamefanya hiyo ajali.
Sasa wanalazimika kutegemea pesa kidogo anazopata Mwagala katika kazi yake kama mtu wa kupeleka ujumbe mjini Mombasa. Patience Maku, mwana wao, anasema kwamba alikuwa jiunge na chuo kikuu mwezi Septemba mwaka jana, lakini ajali ya mamake ilivunja ndoto zake za elimu, hivyo kutoa wito kwa wahisani kumsaidia kurejea shuleni kutimiza ndoto yake.
Kulingana na hii hali ya mamangu imeniathiri mimi tayari. Jambo la kwanza kiupande wa masomo, nilikuwa ni join May, I mean nilikuwa ni join hii September, sikuweza kujoin juu ya hii accident aliyopata, ikanizulia ni join huko upande wa pili. Sasa kiupande wangu tayari kwa yale masomo venye ameniathiri na hii shida kumuosha hivyo, hakuna mtu wa kumsaidia, pesa ni shida, matibabu hivyo. Sasa imekuwa ni tumepitia hali ngumu huu muda mchache mpaka sasa.
Familia ya Halima imeandikia idara husika katika serikali ya kitaifa kutaka usaidizi kuhusiana na swala hilo. Samson Jura, Runinga Ebru.